Ndugu wananchi, assalamu alaikum. Awali ya yote, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kutimiza ndoto yangu ya kuanzisha taasisi itakayohusika na uimarishaji wa maendeleo endelevu kwa wanawake na vijana wetu, wakiwemo wasichana na watoto. Nikizingatia kuwa mimi Mariam Mwinyi ni mama na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, natambua wajibu nilionao wa kuisaidia jamii yangu. Ndugu wananchi, kwa nafasi niliyopo nimepata fursa ya kutambua nafasi ya kipekee alionayo mwanamke katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kifamilia, kijamii na kiserikali kwa lengo la kufanikisha ustawi wake, mabinti zetu na watoto kwa ujumla, kwenye lengo la kiuchumi, kiafya, kimaadili na ustawi wao. Kwa madhumuni ya kufikia dhamira hiyo, nimeamua kuanzisha taasisi inayoitwa Zanzibar Maisha Bora Foundation. Taasisi hii itaunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka sekta binafsi katika mikakati ya kuimarisha ustawi wa wanawake, vijana na watoto kwa lengo zima la kufikia malengo ya kiuchumi ikiwemo uchumi wa bluu na utekelezaji wa mikakati tuliyojiwekea katika taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Taasisi imeshaanza kazi na itazinduliwa rasmi siku ya Jumamosi tarehe 19 2022. Hivyo natumia fursa hii kuwaalika wananchi wote, akina mama wenzangu, vijana, ili tuje tushirikiane katika sherehe za uzinduzi wa taasisi hii zitakazoanza saa 1 asubuhi kwa matembezi ya kilomita 6. Matembezi haya yana madhumuni ya kuimarisha afya zetu na ni kielelezo cha umoja wetu. Ndugu wananchi, katika hafla ya uzinduzi kutatolewa huduma za uangalizi wa afya kwa wananchi watakaofika uwanjani. Wito wangu kwa wananchi ni kuhudhuria kwa wingi na kuitumia fursa hiyo kuangalia afya zao na kuchukua hatua mapema. Maelezo ya kina kuhusiana na shughuli hii yatatolewa kupitia vyombo vya habari. Nimalizie kwa kukukaribisheni tena katika hafla ya uzinduzi wa taasisi yetu. Ni mategemeo yangu kuwa mtajitokeza kwa wingi siku hiyo na kufanikisha uzinduzi huo. Karibuni sana.
Zanzibar.